Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Viwango vya matengenezo ya kiroho. Yesu aliniambia mambo matatu.
Jesus said three things.
Jambo la kwanza aliniambia somo hili litawasaidia watu hawa kuleta mabadiliko ya kweli katika imani yao na safari zao za kutembea na Mungu.
The first, Jesus said, this lesson will help these people to bring true transformation in their faith.
Jambo la pili, Bwana aliniambia somo hili litawasaidia watu wengi katika nyakati zijazo.
The second point, God told me, this lesson will help many people in the times to come.
Jambo la tatu, Bwana akaniambia somo hili ni uponyaji kwa watu wengi.
The third point, and God told me, this lesson is healing.
Kwa sehemu kubwa tutaangalia mafunuo yaliyo katika kitabu cha Zaburi ya 51.
To large extent, we shall look at the revelations in the book of Psalm 51.
Hii ni zaburi ya matengenezo, jambo la kwanza.
This is the Psalm of corrections you have to know.
Lakini hii ni zaburi ya mtu muhimu katika ufalme wa Mungu.
But this also is a psalm of very important person in the spiritual life.
Nani kama Daudi katika Biblia?
Who is like David in the Bible?
Maandiko yanatuonyesha nafasi ya Daudi.
The Bible is showing us the position of David.
Maandiko yanasema alikuwa ni rafiki wa Mungu.
The Bible says a friend of God.
Alikuwa na uhusiano ya ajabu na Mungu,
He has a very strange fellowship with God.
mpaka akaitwa mtu wa moyo wa Mungu.
He was called the man after the God's heart.
Yaani Mungu akimwangalia Daudi anasikia kufurahi, anasikia kusonga mbele, anasikia kuendelea kumtumia.
When God looked at David, he feels a pleasure. He feels to move forward. He feels to continue using him.
Nisikilize kwa makini.
Listen very carefully.
Daudi alikuwa ni mtu ambaye ni rafiki wa Mungu, lakini pamoja na urafiki wake na Mungu kuna mahali alikosea na ikamlazimu atafute matengenezo.
David was a man, was a friend of God. But with all this friendship with God, there are points David fell down and he forced God.
Ndipo kinatokea kitabu cha Zaburi ya 51.
And that's why the Psalm 51.
Hapa ndipo tunaanza kwenda.
This is where we start to move.
Kila matengenezo sahihi ya kiroho
Every right spiritual correction, according to David
kwa mujibu wa Daudi na mafunuo Mungu alionionyesha hapa, lazima yawe na viwango hivi 11.
and the revelations God gave to me, it must have this kind of dimensions, 11 dimensions.
Kama unasema niko kwenye matengenezo na Mungu
If you say, I am in correction with God, spiritual correction,
ya kiroho, lazima matengenezo ya kiroho
then it's important this spiritual correction to be connected with this.
yafungamanishwe katika vigezo hivi 11. Jambo la kwanza, anayetengeneza moja, lazima kutambua dhambi yako ama kiwango cha anguko lako kwanza.
The first criteria, the one who's making correction, one, must know your sin. You must identify the level of your fall.
Zaburi sura ya 51 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema: Ee Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu ii mbele yangu daima.
Psalm 51, verse 1 onwards.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikanaye kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
In correction.
Daudi anataja mambo matatu au manne hapa.
So David is mentioning 3 or 4 things here.
Kuna vitu anavitaja.
There are things mentioning.
Cha kwanza anasema dhambi, halafu anasema uovu, alafu anasema makosa.
The first, he says, sin. And he mentions iniquity. And he says transgressions.
Kwa tafsiri nyingine nini?
In other words, David discovered
Daudi aligundua anguko lake mbele za Mungu halikuwa dhambi peke yake, lilienda zaidi kuwa uovu na kuwa makosa.
his fall before God was not only sin, it went more than that to become iniquity.
Sasa kuna mtu hapa anaweza kujiuliza, kuna tofauti gani kati ya dhambi Uovu na makosa ndio kazi Mungu alionipa hapa kwa dakika chache.
So someone can ask here, what's the difference between sin Iniquity and transgression. This is what God got me to do with a few.
Dhambi hairisishwi, bali uovu unarisishwa.
Sin is not inherited, but iniquity is inherited.
Wanadamu wote wanaotenda dhambi, dhambi zao haziwezi kurisishwa,
All people who commit sin, their sin can't be inherited, but iniquity can be inherited.
lakini uovu unarisishwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 anasema usivisujudie wala kuvitumikia,
Verse 5. You shall not bow down nor serve them.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting to the fathers the iniquity of the fathers, to the third and fourth generation.
Na ndio maana unapookoka lazima uweze kushughulikia uovu wa familia.
So that's why when you are born again, you must be able to deal with the evil of the family.
La sivyo utakuwa umesamehewa dhambi, lakini unang'ang'aniwa na uovu wa kwenu, yale ambayo baba zako walifanya, yale ambayo mama zako walifanya, zile ibada walizokuwa wanazitenda, ule uchawi na uganga waliokuwa wanaofanya.
Otherwise, you'll be forgiven your sin, but you're taken by the evil of your family. The things your father did, the things your mother did, the things they did, the witchcraft and the sorcery of.
Baada ya kusamehewa dhambi, lazima uingie kutafuta ni uovu gani uliotawala familia hii.
After being forgiven sin, you must get to seek what iniquity that is in the family.
Maana Mungu anaweza akakusamehe dhambi yako, lakini uovu uliotendwa na baba zako, uliotendwa na mama zako, ukaendelea kukushika mguu, ukasema wendi mahali.
Because God can forgive you your sin, but the iniquity that performed by your fathers, done by your mothers, you continue to keep your leg. You say you can't go anywhere.
Hata kama unasema unampenda Mungu, hata kama unasema unamtumikia Mungu, baba zako walifanya hivi, mama zako walifanya hivi, tunakushika hapo.
Even if you say you love God, even if you say you serve God, your fathers did this, your mothers did this. So we somewhere else.
Namba 2, kila unachoendelea kukifanya kwenye maisha yako kama dhambi, uwe na uhakika kinaama, hakihesabiwi tena dhambi, kinaenda kiwango kingine, kinakuwa uovu.
Everything you continue to do in your life is sin. Be sure that one transformed is not considered sin. It moved next level. It becomes iniquity.
Kwa hiyo ukasahau, kama Yesu amekuokoa akakuleta ndani ya kanisa, ukawa ni mshirika, akakupa na nafasi, ukawa ni mhubiri, ukawa ni kiongozi wa kanisa, ni shemasi, haijalishi jina walilokupa, kila unachokifanya ukaendelea kukifanya, kinaama kutoka kuwa dhambi kinahamia kuwa uovu.
So don't forget, if Jesus has saved you and bring you to the church, you become the member and give you a chance, you become a preacher, become an head of the church, a deacon, regardless the name given to you, whatever you do, say, and you continue to do, that it changes from being sin becomes an iniquity.
Tafsiri nyingine ni nini?
What's iniquity?
Uovu ni promotion
Ni kupandishwa cheo kwa dhambi.
kwa ya dhambi. So kila unapoendelea kutenda unachotenda, manake unafanya uovu.
So whenever you continue to do what you are doing, that means you are doing iniquity.
Tofauti nyingine kati ya dhambi na makosa, dhambi haina kipimo, ila uovu una kipimo.
Another difference between sin and sin has got no measure, but iniquity has got a measure.
Mungu hamuhesabii mwanadamu dhambi, lakini uwe na uhakika inapofikia uovu inafika kwenye dimension ya kipimo, na kizazi cha nne
God does not count sins of men, but be sure, when it comes to iniquity, but in the fourth generation, they shall return here.
kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori.
For the iniquity of the Amorites is not iniquity has got a measure.
Uovu hujaa kipimo. Mungu alipokuwa anamuongea na Ibrahimu hapa,
When God is talking to Abraham here, the Bible is showing something very strange.
maandiko yanatuonyesha kitu cha ajabu. Anamwambia uovu wa Waamori
He said that the iniquity of the Amorites shall not yet be complete.
takuwa bado haujatimia. Yale mambo unayoyafanya ukayahesabia dhambi na uko ndani ya wokovu,
The things you do and you count them sin and you're in salvation.
Mungu hayahesabii kama dhambi,
God don't count them with sin.
anahesabia kama uovu.
God count them with iniquity.
Na uwe na uhakika kama dhambi haihesabiwi, uovu unahesabika.
And be sure, if sin is not counted, iniquity is counted.
Kwa hiyo angalia sana kikombe cha uovu wako kisije kikamwagika.
So be careful. The cup of your evil should not fall.
Dhambi inafanywa kwa sehemu kubwa nje ya uwepo wa Mungu, ila uovu hufanywa ndani ya uwepo wa Mungu.
Sin is committed to a large extent, but iniquity is committed within the presence.
Mungu amekuzunguka, anatembea na wewe, amekupa na kipawa, amekupa na mafuta, amekupa na neema, na watu wanakujua, wanajua kipawa na karama na nafasi Mungu aliyokupa.
You know, God has surrounded you. God is walking with you. Has given you gifts. I've given you anointing. I've given you the grace. And people know you. They know the gift and the talent, the position God has given to you.
Hatuwezi kukuhesabu kama unatenda dhambi.
We can't count as you are sinning.
Watenda dhambi ni wale walio mbali na uwepo wa Mungu.
Sinners are far from the presence of God.
Lakini wewe uliye kwenye uwepo wa Mungu, kila utendacho mbele za Mungu kinahesabika uovu.
But you in the presence of God, what you do before God is counted as iniquity.
Sasa Sasa unaweza ukaniambia evangelist, unamaanisha nini?
You can ask evangelist, what do you mean?
Mungu hajawahi waita Waisraeli wenye dhambi.
God has never called Israelites sinners.
Mnakumbuka kitu Israeli walifanya jangwani?
You remember what the Israelites did in the wilderness?
Walivyokuwa waasi, si unakumbuka namna Israeli walimsumbua Mungu njiani?
How they disturbed God on the way.
Mungu hakuwaambia hawa ni wenye dhambi.
God not say these are sinners.
Alisema nitachukuliana vipi na mkutano huu muovu?
He said, how long?
Uovu ni kile unachokitenda with the surrounding of the presence of God.
The iniquity is what you do ukiwa umezungukwa na uwepo wa Mungu.
Unajua umejazwa Roho Mtakatifu, una upako, una neema, lakini kuna vitu unavyovitenda ambavyo ni kinyume na uwepo wa Mungu.
You know, you feel the Holy Spirit, you have anointing, you have the grace, but there are things you do which are against the presence of God.
Yesu hakuwahesabia Israeli dhambi.
God not counted Israelites as sinners. No.
Aliwahesabia Israeli uovu.
He counted Israelites as iniquity.
Hesabu sura ya 14 mstari wa 17. Je, nichukuliane na mkutano huu muovu
How long can I take with this gathering?
uninung'unikiao hata lini?
That complain to me all the time.
Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli.
I've heard their complaint.
Mungu anawaangalia Israeli, hajasema wenye dhambi hawa.
God looking at the Israelites. He did not send these as sinners.
Kwa nini?
Why?
Mimi niko katikati yao, lakini rebellious.
Because I am amidst them. But wamekuwa waasi.
Nimewajaza Roho Mtakatifu, wana upako, ninasema nao ama kwa ndoto na kwa maono, ninazungumza nao, nimewapa neema yangu.
I feel my Holy Spirit. They have anointing. I speak to them through dream and vision. I speak to them. I've given them my grace.
Kila wakitembea namna hii wanasikia niko pamoja nao, lakini katikati ya uwepo wangu, katikati ya uwepo wangu bado ni wazinifu, katikati ya uwepo wangu bado ni waizi, katikati ya uwepo wangu bado ni majambazi, katikati ya uwepo wangu.
Every time they walk, they feel my presence. But I miss my presence. I miss my presence. Still they are fornicators. I miss my presence. They are thieves. I miss my presence. They are armed robbers. I miss my presence.
So kile unachokifanya kiovu, kibaya, katikati ya uwepo wa Mungu, Mungu anakitazama kama uovu.
So what you do, which is evil, bad thing, I miss the presence of God. God considers it as iniquity.
Sasa kwa tafsiri hii ni kwamba tuna watenda dhambi na tuna waovu.
So with this, so you have sinners and you have people who are evil.
Watenda dhambi wako nje ya kanisa, waovu wako ndani ya kanisa.
Sinners, they're outside church. The iniquity people within the...
Lakini makosa ni nini?
But what are these called transgressions?
Watu wengi wanaishi kwenye makosa bila wao kujua.
Many people live in transgressions unknowingly.
Ndio maana Daudi anasema, nimejua mimi makosa yangu.
That's what David said. I've known my transgressions.
Tafsiri nyingine ni nini?
In other words, it means
Unaweza kuishi kwenye makosa
you can live in transgressions without knowledge.
bila kujua. Na ndio maana tukifika hapo tunabidi tutubu.
That's why when you reach there, we have to come to repent.
Kuna makosa mengine huyajui, lakini unatembea nayo.
There are transgressions. Some of them we don't know, but we're walking with them.
Daudi anapotengeneza anasema, Mungu ni rehemu, nimekutenda dhambi, nimekutenda uovu, nimekutenda makosa, na sasa nimejua makosa yangu.
When David make reconciliation, he says, God have mercy on me. I've sinned against you. Against you I've iniquity. I've did all the transgressions. And now I've known my iniquity transgressions.
Makosa unaweza kutembea nayo na usijue kama yapo.
You can walk with the transgressions and you don't know if they are there.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, mtu anayetaka matengenezo ya kweli lazima ajue ni kipi kiwango cha anguko lake.
So in that meaning, a person with true correction, he must know what is the level of their fall.
Je, ni dhambi?
Is it a sin?
Je, ni uovu?
Is that iniquity or a transgressions?
Ama ni makosa? Jambo la pili, kiwango cha pili kitakachokuingiza kwenye toba,
And second point, the second dimension that will take you in repentance,
itakayokusaidia sana katika maisha yako.
that will help you a lot in your life.
Kiwango cha pili, tambua
The second dimension, know
kwa usahihi tafsiri ya makosa ama dhambi yako
correctly the meaning of your transgression or your sin.
mbele za Mungu. Watu wengi wamekuwa wanatubia vitu ambavyo sivyo Mungu anavyoviona.
Many people have been repenting for the things that God do not see.
Kitabu cha Yohana sura ya 16:8,
The book of John, chapter 16, verse 8.
Biblia inasema huyo Roho atakapokuja
The Bible says, when the Spirit comes, will testify to the world about sin, righteousness, and judgment.
ataushuhudia ulimwengu kwa haki na hukumu. Kile unachotubia kinatafsiriweje mbele za Mungu?
That which you repent, how is it interpreted before God?
Kwa sababu unaweza kuta kuna kitu unakitubia kwa kweli sicho kilichoandikwa mbinguni.
Because you can find yourself repenting of something, but surely that is not written in heaven.
Kwa mfano Sauli, Mungu amemwelekeza Sauli, anaambia Sauli, mwanangu, nenda kawaue wote walionikosea huko, wala Agagi usimwache hai.
For instance, 25 of God, God instructed Saul. He said, Saul, my son, go kill all of them who offended me. Even Agag the king, don't spare him.
Angalia alichofanya Sauli ni nini?
Look what Saul did.
Sauli akaenda akaua wote, lakini akamwacha Agagi hai.
Saul went there and he killed people, but he spared Agag.
Akachukua na sadaka zingine za ng'ombe zilizonona
And he took other fatlings of cow and he brought them
akazileta, analetea Mungu sadaka.
and he bring to God a sacrifice.
Sasa angalia nabii anamwambia nini Sauli?
Now see what the prophet is telling Saul.
Anamwambia hivi, kutii ni bora kuliko dhabihu.
He's telling like this. Obedience is better than sacrifice.
Hapo ndio kuna sasa kinachofuata ndio kizito.
What comes next is the heavy.
Anamwambia kwani kutokutii ni kama dhambi ya uchawi.
He's telling him, is it? Disobedience is like the sin of witchcraft.
Kuna wakati unaweza kumwambia Mungu nisamee sijatii,
There are times you can say, God forgive me, not obeyed.
kumbe tafsiri alionayo wewe ni mchawi.
But what God sees, you are a witch.
Badala ya kutubia uchawi unatubia kutokutii.
Instead of repenting witchcraft, sin of iniquity.
Yaani kwa tafsiri nyingine, ulichokifanya Sauli mbele za Mungu ni uchawi, ingawa unaona umepoteza utii.
In other words, what Saul you did before God is witchcraft. Although what you see, you have disobeyed.
Anasema ukaidi ni sawa na ukafiri na vinyago.
It says, and stubbornness is like if an infidel.
Kuna saa unatubu unafikiri Mungu nisamee, nimekuwa mkaidi, kumbe mbele za Mungu wewe ni sawa na kafiri.
There are times you repent, say, God forgive me, I've been disobedient. But before God, you are a believer.
Sasa unatakiwa utubie nini hapa?
So what must you repent here?
Utubie ukaidi ama utubie ukafiri?
Should you repent about disobedience? Or that other one being an unbeliever?
Sasa si watu wanajua ya kwamba kile unachofikiria sicho Mungu anachofikiria.
So not many people know that what you think is not what God thinks.
Kuna mtu anaweza kutubia, kwa mfano, Mungu nisamee, namchukia sana dada fulani, namchukia sana mama fulani, hiyo ndio roho ya chuki ndani yangu, ninamchukia Mungu, natubu kwa ajili ya hii chuki.
Someone, for instance, can repent. God, forgive me. I hate so-and-so sister. I hate so-and-so mama. Remove the spirit of hatred inside of me. I hate somebody. God, I repent because the hatred.
Hivi unajua Mungu anapoiona chuki ndani yako, maandiko yanasema mbingu haiangalii chuki ulionayo.
Do you know when God sees hatred inside of you, the Bible says, heaven does not look at your hatred.
Biblia inasema kila amchukiae ndugu yake ni muuaji.
The Bible says, whoever hates a brother is a murderer.
Badala ya kumwambia Mungu nisamee kwa kuwa na chuki, Mungu anategemea umwambie Mungu nisamee kwa sababu naua kwa kweli.
Instead of saying, God, repent, forgive me, forgiving hatred, God expects to say, forgive me, I to repent of murder.
Mimi ni muuaji mbobezi.
I am a seasoned murderer.
Tafsiri, kila amchukiae ndugu yake ni muuaji.
Whoever hates a brother is a murderer.
Nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
And you know that every murderer has got no everlasting life.
Umekusikia wale watu wanasema Mungu naomba nirehemu kwa dhambi ya tamaa?
I've heard people are saying, have mercy on me for the sin of lust.
Wangapi wamewahi kusikia? Kwa kweli dhambi ya tamaa ya uzinzi inanitesa.
Truly, the sin of lust, of fornication is me.
Mungu nirehemu sana.
God have mercy on me.
Hii dhambi ya tamaa ya uzinzi inanitesa.
This sin of lust is torturing me.
Nikupe siri leo, mbele za Mungu usitubie tamaa ya uzinzi, kwa sababu kwenye Agano Jipya anasema yeyote amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini.
Let me give you a secret. Before God, don't repent for lust. In the New Testament, it says, whoever who looks at a woman with a lust, he has committed adultery.
So badala ya ndio maana umekuwa unatubia hiyo tamaa na haijaondoka, kwa sababu mbele za Mungu si tamaa, mbele za Mungu ni zinaa.
Thus, you have been repenting for that before God is not lust. Before God, that's adultery.
Kigezo cha tatu cha kimatengenezo, tambua umefanya hayo
The third criteria for correction. And no, acknowledge you have done that to God.
kwa Mungu peke yake. Nimekutenda dhambi
I have sinned against you, only you,
wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
and done this evil in your sight.
Lazima ujue toba yako inamuelekea nani.
You must know.
Kuna watu ni wabobezi wa toba, hasa wanapohisi dhambi yao imekaribia kujulikana.
Some people are so experienced in repentance when they know their sin is about to be exposed.
Ukishahisi watu wamekaribia kujua,
When you feel people are about to know your sin,
ukishahisi watu wamekaribia kukukamata,
when you feel people are about to catch you, and you say, God, I've come to you, God, with my enough cry.
ndio unasema Mungu, nimekujia Baba na kilio cha kutosha, usiniaibishe mtumishi wako. Sasa toba ya namna hiyo sio toba ya kusamehewa, ni toba ambayo unatamani Mungu afunike
Don't put me to shame. This kind of repentance is not free forgiven. This is the one that you want people, God to cover up.
ili watu wasije wakajua.
So as people should not know, you must know
Lazima ujue umemtenda Mungu
you have done evil only against God.
peke yake dhambi.
You have only, in English they say, it's only you.
Kiingereza anasema it's only you, only you, you alone I have sinned.
Ni wewe peke yako, wewe peke yako, nimekutenda dhambi.
Commit all of this sin. Sitengenezi kwa ajili ya watu,
I'm not doing it for men.
natengeneza kwa ajili ya Mungu.
I'm doing it for God.
Ni yeye peke yake na ni yeye tu nimemkosea.
It's only Him, and He's the only one I've sinned against.
Wao watajua wajue wenyewe, lakini mimi nitatengeneza na Mungu ambaye nimeamua kutengeneza naye.
Where they know it's up to them, but I'll make it with God, to whom I've decided to be reconciled with.
Usitumie toba kama kifuniko cha dhambi.
Don't use repentance as a cover of sin.
Tumia toba kama alama ya kuondolewa dhambi yako.
Use repentance as a mark of your sin to be remitted.
Jambo la nne, tambua dhambi ni matokeo ya kiburi kupata nafasi.
The fourth point, you must know sin is the product of pride inside of you.
Daudi alianguka kwanza moyoni,
David fell first in his heart.
alilihisi badiliko
He felt the change and the fall from the heart.
na anguko la moyo. Na ndio maana anasema uniumbie moyo safi.
And that's why he said, create in me a pure spirit, a clean heart.
Maanake ni nini?
What it means, sin and pride, those are twins.
Dhambi na kiburi ni mapacha. Yeyote mwenye kiburi lazima ana anguko, na yeyote mwenye anguko lazima ana kiburi.
Whoever is pride, it must have a fall. And whoever is a fall must be pride.
Kwa lazima ufike mahali ugundue vyote ulivyomfanyia Mungu ni matokeo ya moyo wako kuharibika.
So must come to a point to know all the things you did against God, that is the result of your heart to be destroyed.
Kwani dhambi ni nini?
What is the sin?
Ni kutokufanya Mungu aliyokuagiza ufanye, maana kupoteza utii.
That's not doing what God asked you to do. Because that is a losing obedience.
Kutokufanya yale Mungu aliyokuambia fanya, na kufanya yale ambayo Mungu amekwambia usifanye.
Not doing what God wanted you to do. And doing that which God has told you not to do.
Jambo la tano, tambua nguvu ya rehema na fadhili za Mungu.
Fifth point. No.
Daudi anasema Mungu ni rehemu sawasawa na fadhili zako.
David says, God have mercy on me according to a loving kindness.
Kila unapoenda kwenye matengenezo na Mungu, lazima uweze kutambua kiwango cha rehema na fadhili za Mungu.
Whenever you go to correction with God, you must also identify the level of loving kindness and the mercies of God.
Daudi anatanguliza kwanza kwamba ninajua mambo mawili.
David, take them first. That I know two things.
Cha kwanza, ninajua wewe una wingi wa rehema na una wingi wa fadhili.
One, I know you have the multitude of tender mercies, and also you are full of loving kindness.
Sasa unamaanisha nini hapa, evangelist?
And what do you mean, evangelist?
Na anasema rehema zake ni mpya kila siku asubuhi.
And he says, it's the mercies I knew every morning.
Kila unapoingia matengenezo, usikubali adui akuonyeshe dhambi yako ni zaidi ya rehema za Mungu katika matengenezo.
Every time you go correction, to show you sin, show you a sin, is more than the mercies of God in doing correction.
Ungapi wamenisikia kitu nasema? Kuna watu shetani anakufikisha mahali
Some people start and take you to a place.
anakuonyesha ulichokifanya hakina rehema,
It shows what you did cannot be, has got no mercy.
hakina msamaha.
It cannot be forgiven.
Sasa unisikilize, kila unapoendea matengenezo usikubali, kataa adui asikuonyeshe ulichokifanya
So listen. Every time you go for correction, don't accept it. Reject it. The enemy should not show you what you committed
ni kikubwa zaidi ya rehema za Mungu.
is greater than mercies of God.
Rehema za Mungu kwanza ni nyingi, mbili ni mpya kila siku asubuhi.
The mercies of God, first, are plenty. Second, they are new every day in the morning.
So usimruhusu adui akakuonyesha hichi ulichofanya kwa kweli ni kikubwa, hakina rehema.
So don't allow the enemy to show you what you have committed truly is above. There is no mercy.
Hakuna kitu utakachokifanya ambacho hakina rehema.
Nothing you can do that has got no mercy.
Mungu amejawa na rehema juu ya maisha yako.
God is full of mercy about your life.
Sijui umekuja hapa una shida gani, sijui umekuja hapa una dhambi gani.
I don't know what your problem brought you. I don't know what sin you have.
Nadhani nikwambie rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi, ni nyingi sana.
I want to show you the mercy of God. I knew every day morning. They are plenty.
Yuko tayari ya kusamehe, yuko tayari aoshe makosa yako.
Is that to forgive you? Is that to clean your iniquities?
Rehema zake ni mpya.
His mercies are new.
Moja kati ya sifa Mungu alionayo, maandiko yanasema ni mwingi wa
One of the character of God, the Bible says, full of mercy.
rehema, na rehema zake ni mpya kila siku asubuhi.
And his mercies are new every day. And the sixth point,
Jambo la sita, kila matengenezo lazima yapite kwenye kiwango kifuatacho.
every correction must pass through the following dimension.
Tambua kushughulikia matokeo ya anguko lako kwa njia ya toba.
No. No, to deal with the result of a fall through repentance.
Kila anguko,
Emphasis, whatever fall, every sin and every transgression.
kila dhambi na kila makosa yana matokeo. Angalia Daudi anapotubu, usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
See what David said, don't take me away from your face, and the Royal Spirit, don't remove him.
Anajua kabisa dhambi, makosa, uovu unakuja na matokeo, na moja ya matokeo ni kutengwa na uso wa Mungu, ni kuondolewa Roho Mtakatifu, ni kuondolewa furaha ya wokovu.
He knows for sure sin, transgressions, iniquity come with results. And one of the outcome is to be separated from the face of God, to be removed, the Holy Spirit, to be removed, the joy of salvation.
Sasa anasema hii toba sio kwa ajili tu ya kusamehewa.
So he says, this repentance is not only for forgiveness.
Hii toba inikingia kifua cha matokeo yanayokuja.
This repentance is there to protect me of the outcome to come.
Kuna mtu unatakiwa utubu leo, umwambie Mungu, hii toba si tu ya kusamehewa, hii toba inikingia kifua kwa habari ya matokeo yanayokuja.
Someone has to repent today. Tell God, this repentance, not on forgiveness. This repentance to protect me about the outcome to come.
Umekutafuta watu ambao wanatafuta uzao,
Even two foreign people were looking for the fruit of the womb,
lakini alishatoa mimba 10.
but they have aborted 10 times.
Sasa hivi yuko kwenye ndoa miaka 10, hana uzao.
Now in the marriage 10 years, they have no fruit of the womb.
Mungu dhambi amemsamehe, lakini matokeo ya yale aliyokuwa ameyafanya yapo.
God has forgiven the sin, but the consequences of what he did is repentance.
So kuna mahali lazima uwe na kilio
So there is a place you have to cry out and tell And tell God if truly this is the consequence of a lot of things I committed.
na kumwambia Mungu, kwa haya ni matokeo ya mambo mengi niliyoyafanya. Toba hii si tu ya kusamehewa.
This repentance is not only for forgiveness.
Toba hii inikingie kifua juu ya matokeo niliyoyafanya yanayoniathiri mpaka sasa.
This repentance is to protect me against the consequences of what I've committed, which never impact even to me hitherto.
Tumia toba kushughulika na matokeo.
Use repentance to deal with the outcome.
Rababosha karababosa.
Usikumbuke uovu wangu mimi, rehema zako
Rabababosha ntarababosa. Rianda rabakorianda mamosa. Anza kuomba, anza kuomba. Omba rehema. Omba rehema kwa ajili ya uzao wako.
ya habari zako
Omba rehema kwa ajili ya maisha yako. Endelea kuomba rehema.
na kuita kwangu nimesikia
Tunatubu e Bwana kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya huduma zetu. Tumekutenda dhambi, tumekosea e Bwana.
matendo ya usikumbuke uovu wangu,
Kumbuka, toba inafungua msamaha. Toba inafungua baraka. Toba inafungua baraka. Mwambie Yesu turehemu.
nimekutenda uovu mwingi, samehe Baba, usikumbuke,
Jesus. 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 Rabo shakarabakoria sia. Rabo shakarabakoria ndamai.
usikumbuke
Rabo shakarabaroria.
uovu wangu mimi.
Rabo shakaramanoria masia. Riando robo koria ndarabai. Nisikilize mtoto wa Mungu, Mungu anasikia kilio chako. Paza sauti yako usinyamaze. Mwambie Mungu, nahitaji rehema zako. Najua rehema zako zikiachiliwa nitasamehewa, na si tu kusamehewa, nitaponywa na magonjwa, nitafunguliwa na huduma yangu, na uzao wangu utafunguliwa. Ninatamani nikusikie. Unaona watu wanafunguliwa huko, vifungo vitakatika.
Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba uturehemu e Bwana. Yenda mashandarabaya darabaya enda maya darabaya darabaya darabosha erabaya darabaya.
Endelea kuomba rehema. Endelea kuomba rehema. Endelea kuomba rehema. Omba rehema, omba rehema. Mwambie Mungu arehemu familia yako.
Rehemu e Bwana, rehemu uzao wetu e Bwana, rehemu kanisa lako enama
Jesus. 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 Rehemu uzao wetu, rehemu watoto wetu, rehemu huduma yetu, rehemu watumishi wetu, rehemu Tanzania, rehemu viongozi wetu. Jesus. Yes. Watu watafunguliwa hapa. Endelea tu namna hiyo. Hallelujah.
turehemu e Baba, inamaya.
Toba yako mlango wako. Toba yako mlango wako. Kama ambavyo toba inakufungulia milango ya kuingia mbinguni. Haya bakatamai. Toba hii inakufungulia mlango wa ndoa. Inafungua mlango wa kihuduma. Toba yako mlango wako. Yes. Ndio. Ndio. Toba yako mlango wako. Toba yako mlango wako. Jesus. Jesus. Milango ya uzao. Oh yes. Unaona huyo? Yes. Yes. Ninaona watu ambao milango ya kimataifa inafunguliwa, ya kimasomo inafunguliwa, ya kazi inafunguliwa.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.